Mwanzo sura ya 8 mstari wa 18 mpaka ule wa 22. Neno la Mungu linasema, basi Nuhu akatoka yeye na wanawe na mkewe na wake za wanawe pamoja naye, kila mnyama na kila mnyama na kila kitambaacho na kila ndege na kila kinachokwenda juu ya nchi na kabila na kwa kabila zao wakatoka katika safina. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu nzuri. Mwambie jirani yako, Bwana akasikia harufu nzuri.
Bwana akasikia harufu nzuri
Tena alafu Biblia ikasema ya kumridhisha. Ya kufanyaje?
ya kumridhisha.
Ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo, kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sikiliza, sadaka. Tunapotoa sadaka sio kwa sababu tunamtolea au tunamhonga Mungu. Hatumuhongi Mungu. Bwana asifiwe. Tunapotoa sadaka, hatutoi sadaka kwa sababu tunamhonga Mungu.
Ndio.
Hatutoi sadaka kwa sababu ya mchungaji au kwa sababu ya mwinjilisti au kwa sababu ya wazee wa kanisa au kwa sababu iwayo yote ile. Tunatoa sadaka kwa sababu Mungu tunatamani kuona Mungu akitutoa kutoka mahali fulani kwenda mahali fulani. Lakini tunatoa sadaka kwa sababu tunapo mahali ambapo Mungu ametutoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunapo mahali ambapo Mungu ametutoa. Hakuna mtu ambaye hamna mahali ambapo Mungu amemtoa. Mimi nina mahali ambapo Mungu amenitoa, wewe una mahali ambapo Mungu amekutoa, wewe una mahali ambapo Mungu amekutoa, si ndio? Sikiliza hiki kisa ambacho tumesoma, tunaona ya kwamba Nuhu alipotoka katikati ya safina, kumbuka ni kipindi ambacho kwake yeye kilikuwa ni kipindi kizito, kilikuwa ni kipindi kigumu ambacho mvua ilinyesha kwa majira, nchi ikajaa maji, vitu vyote vikaangamia, vikateketea, wanadamu wakateketea, wakaangamia. Alafu amebaki yeye peke yake ndio ametoka kwenye safina. Hebu fikiria, kwa nini asiende mbele za Mungu na sadaka? Kwa nini? Kwa hiyo utaona ya kwamba tunatoa sadaka kwa sababu kuna mahali ambapo Mungu ametutoa. Sikiliza, naenda haraka haraka kwa sababu ya muda wetu, si ndio? Ili somo nimelikata vipande vipande, ningesema tutembee nalo lote, tungeweza tusimalize leo. Tunaweza tukamaliza labda baada ya wiki, si ndio? Siku 8. Lakini nimeamua nilikate vipande vipande. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Nuhu alipotoka, Biblia inasema alipokwisha kutoka yeye pamoja na mke wake na watoto wake na wakwe zake na wanyama wa kila namna wa kabila zote, alienda mbele za Mungu kumshukuru Mungu. Bwana asifiwe. Alienda mbele za Mungu kufanyaje? Kumshukuru Mungu. Kwa nini anamshukuru Mungu? Anamshukuru Mungu kwa sababu kuna mahali amemtoa. Sikiliza, leo tunataka tumshukuru Mungu kwa ajili ya mahali ambapo ametutoa, ametupa eneo, tuna mahali ambapo tunakwenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Sikiliza, Nuhu alikuwa na mahali pengine anapokwenda. Kwa hiyo kutoa kwake sadaka kulisababisha kugusa moyo wa Mungu ili Mungu amwahidi ahadi ya kule anakokwenda. Kwa hiyo kumbe, unapotoa sadaka, toa ukijua ya kwamba unaugusa moyo wa Mungu, na kama unaugusa moyo wa Mungu, Mungu hawezi kunyamaza kimya, atasema neno kwa ajili yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nimesema pointi ya kwanza, tunatoa sadaka kwa sababu tunakumbuka mahali ambapo Mungu alitutoa na matendo aliyotutendea. Bwana asifiwe.
Amen.
Hivi fikiria, nani alitegemea kwamba leo angekuwepo? Nani angetegemea leo kwamba angekuwepo? Aha.
Sisi sote ni watu wazima, si ndio? Hivi nani aliyewahi kujiuliza? Nitakuuliza swali, samahani mamangu, mimi huwa najaribu kufundisha huku nasoma mifano, si ndio? Sawa? Hivi wewe ulikaa tumboni kwa mama miezi mingapi? 9, si ndio? Ndani ya ile miezi 9, hivi unajua ni nani alienda kwenye ile tumbo akaweka mifupa? Unajua ni nani alienda kwenye ile tumbo akaweka mishipa inayosafirisha damu kwenye lile tumbo? Eh? Kwenye ile mifupa, maana kwenye ile mishipa, ile mifupa kuna mishipa ambayo inasafirisha damu, si ndio? Madaktari mpo? Inasafirisha nini? Iko, ndio maana nenda ukaangalia wangapi tumekula kuku. Umewahi kutafuta ule mfupa hapa chini? Si ndio? Si una damu? Ile damu imetoka. Sasa ile damu unafikiri haitembei? Inatembea. Kwa hiyo inaingia na kutoka kwenye ile ile mifupa ndani. Nani aliweka huko hiyo mishipa? Nani aliyewahi kujiuliza ya kwamba nani aliyeenda kwenye hiyo hiyo tumbo la mama akaweka misuli juu ya ile mifupa? Baada ya kuweka mifupa akaweka mishipa humo ndani ya kusafirisha damu, akaweka misuli kuifunikiza, akaona haitoshi akaleta nyama akaweka juu yake, akaona haitoshi akaleta mishipa akaweka ndani ya hiyo hiyo nyama inasafirisha damu, inaenda inarudi. Akaona haitoshi, huyu mtu wewe, akaona haitoshi akaenda hapo hapo kwenye ile tumbo la mama, angalia, akaweka ngozi, akaona haitoshi akaweka na vinywelea vya kutolea damu. Ni nani huyo? Eh? Ni nani huyo? Sasa angalia huyo ambaye alikutoa katika hali ya namna hiyo. Huyu ni wa ajabu. Kwa nini tusiende mbele zake kumshukuru? Lakini sio hivyo tu. Ndugu yangu hapa ni Munua. Munua. Aha, hebu simama. Hebu mwangalieni huyu baba, samahani. Njoo, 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 njoo. Tazameni huyu baba. Japo ana mwili kuliko mimi. Hicho kwangu kimeishaisha, si ndiye? Si ndiye? Oh, samahani, samahani baba. Nisamehe. Hebu mtizame huyu baba. Hivi nikuulize swali moja. Hivi unajua hapa ulikofika umefika fika? Eh? Ulikuwa hivi. Si ndio? Ukaenda umeenda umeenda umebadilika, leo uko hivi. Hivi unafikiri nani alikusababisha uwe hivi? Hivi wakati ulipokuwa umelala ukiamka unashangaa mwili umebadilika, ukilala ukiamka kesho umebadilika, ukilala ukiamka umebadilika. Wewe unafikiri nani anayefanya hiyo? Eh? Ni nani anayefanya hiyo? Kwa hiyo manake tunaenda kwanza tukikumbuka ni wapi alipotutoa, tulikuwa namna gani, tukoje, na ni kwa nini leo tupo na watu wengine hawapo. Hilo lazima ukumbuke. Hivyo hebu fikiri, ni rafiki zako wangapi ambao leo hawapo? Ni watu wangapi ambao wamekuja nyuma yako leo hawapo? Na wengine inawezekana ni watoto wako, si ndio? Hawapo. Kwani wao walitenda dhambi gani? Au walifanya kosa gani wao wasiwepo? Au yeye Nuhu alifanya kitu gani cha thamani kuliko watu wengine ili yeye abaki alafu wale waende, si ndio? Kwa hiyo tunatoa kwa sababu tunakumbuka mahali ambapo Mungu ametutoa. Bwana asifiwe. Hilo ni la kwanza, usisahau ya kwamba tunatoa kwa sababu tunakumbuka mahali ambapo Mungu ametutoa na mahali ambapo ametufikisha, na ili tumtengenezee tena mazingira ya yeye kutupeleka mahali pengine. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tunatoa kwa sababu tunakumbuka mahali ambapo Mungu ametutoa. Lakini sadaka ina uwezo wa kugusa moyo wa Mungu kama nilivyosema. Sadaka ina uwezo wa kugusa moyo wa Mungu. Sikiliza, Nuhu alipokuwa akitoa sadaka hii pale tuliposoma, Biblia inasema ikagusa moyo wa Mungu. Mungu akaanza kusema, sikiliza, Mungu akaanza kusema kimya kimya. Akasema, ninajua siku zote mawazo ya mwanadamu ni mabaya tu, siku zote, toka utoto akaja ujana hata utu uzima, yaani ni mawazo mabaya tu. Leo kwa mfano, zamani sasa Nisimtolee mtu mwingine mfano, nijitolee mimi. Hivi kwa mfano, tukakaa mimi na wewe mahali Mulua au mwinjilisti hapo, si ndio? Siku ukafunuliwa kitu ambacho Ringo ananiwazia. Aisee, ungeweza kukimbia, ungeweza yaani tena, yaani huyo jamaa ungejitenga mbali naye. Lakini asante Yesu kwa sababu hivi vitu vingine Mungu ametufanyia siri. Usijue anachokuwazia jirani yako, usijue anachowaza mke wako au mume wako juu yako, usijue. Mungu akasema huyu mtu siku zote analoliwaza ni baya tu, lakini hata kwa pamoja na hayo, kwa hii sadaka ambayo ametoa, na mimi nikasikia harufu nzuri ikaniridhisha moyo wangu, sintailaani tena nchi, sintaipiga tena dunia kwa maji wala kwa moto. Akasema sadaka inagusa moyo wa Mungu, hasa unapoitoa kwa kujua ya kwamba ninayemtolea ni nani. Bwana asifiwe. Na ukishajua ya kwamba ninayemtolea ni nani, aisee, utatoa kwa furaha, si ndio? Kwa nini? Angalia, Biblia inasema Nuhu akaenda katika kila kitu ambacho Mungu alimbariki. Akaenda kwenye kuku, kwenye ng'ombe, kwenye nguruwe. Wangapi wana nguruwe? Hawataki nguruwe, ni kitimoto. Sio, astaghfirullah. Hiyo sio ya kwetu. Si ndio? Bwana asifiwe. Sasa angalia, akasema ni nani? Akachagua, akachagua, akapeleka. Biblia inasema alivyovitoa kwenye madhabahu, Mungu akasikia harufu nzuri ya kumridhisha. Mungu akasema sintailaani, sintapiga tena kwa maji wala kwa nini? Kwa moto. Sikiliza, ili vitu vyako visipigwe wala visiharibiwe, toa sadaka inayogusa moyo wa Mungu. Bwana asifiwe. Toa sadaka inayogusa moyo wa Mungu. Hivyo wangapi huwa tunatoa fungu la kumi hapo? Basi hiyo ni siri yetu. Bwana asifiwe. Hebu anza kufanya. Lakini jambo la tatu, sadaka inasababisha Mungu aseme neno juu yako. Inasababisha Mungu aseme nini?
Neno juu.
Neno juu yako. Sikiliza, sio tu neno la kukubariki, lakini neno la kukulinda, neno la kiulinzi. Akasema muda nchi idumupo, wakati wa majira ya mavuno, wakati wa kupanda, wakati wa bahari, wakati wa hari, wakati wa kaskazi, mchana na usiku, au vita koma. Maana yake alitamka neno la baraka, neno la kumzidishia huyu mtu. Kumbe unaponena, Mungu anasema neno la baraka juu yako. Sikiliza, mara nyingi huwa hatujui hao watu wamewekwa kwa niaba ya Mungu, wamesimama kwa niaba ya Mungu. Sikiliza, hii kazi unayofanya hapa itakuwa aje Mungu hapa aje afanye. Mnacheka kwa sababu hamjui Biblia. Sikiliza, hii kazi anayofanya huyu alitakiwa aje Mungu hapa aje aseme, lakini huyu anasimama kama kinywa cha Mungu kukutamkia wewe baraka,